Alaikum. I hope wazima vipenzi vyangu. Karibu tena kwenye channel yangu Official Mina's Vlog. Kama wewe ni mgeni, channel hii iko mahususi kwa kuzungumzia maisha, changamoto na fursa za Gulf. Lakini kama wewe mwenyeji, nafikiri unajua kinachoendelea kwenye channel. Lakini kitu kikubwa mpenzi wangu, naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na usiskip matangazo. Sasa leo nisiwachoshe na Ramadhani hii. Nimekuja hapa nilikuwa napokea maswali mengi sana. Watu wananiuliza, dada, tutajie ghalama za kuja Dubai, ghalama za kuja Dubai, shilingi ngapi na kuja Dubai. Sasa leo nimekuja hapa mahususi kabisa kwa kuwaambia ghalama za kuja Dubai. Ghalama za kuja Dubai shilingi ngapi? Kwanza kabisa nataka niwaelekeze kwamba usianze kutafuta ghalama za kuja Dubai kabla ya kuwa na passport. Hayo maswali pia napokea inbox. Mimi dada nataka nije, sijui hata sina passport. Tafuta passport, ukipata passport anza kuitafuta. Sasa kitu cha kwanza naanza Dubai, ukitaka kuja cha kwanza lazima ukate visa kama unavyojua nchi za watu. Na visa Dubai wana utaratibu wa visa za miezi 3, mwezi mmoja na miezi 2. Hapa pia nazungumzia kwa wale wanaotaka kujisafirisha wenyewe. Nafikiri huko nyuma nishazungumzia sana. Visa miezi 3 sasa hivi Dubai wameikata kwanza kwa muda, waga wanaitoa wanairudisha. Sasa hivi haipo. Visa mwezi mmoja, simshauri mtu akate visa mwezi mmoja kama anakuja kutafuta kazi. Kwa hiyo hapa nawapeni bei ya visa miezi 2. Visa miezi 2 ni naekea maximum ambayo haishuki chini ya hapo, lakini pia haiwezi ikapanda sana kama itapanda. Kwa hiyo maximum visa miezi 2 bwana, uwe na 600,000. Ukiwa na 600,000 unapata visa miezi 2. Japo kuna watu wanaokata zaidi ya hiyo kutokana na sehemu walizokatia visa. Pia nitaandaa video kwa mbele kwa niaba ya kumshauri mtu afanyeje ili akate visa. Kwa hiyo visa miezi 2 unaipata kwa 600,000. Lakini baada ya hapo tunakuja kwenye ticket. Kama unavyojua ukija na visa matembezi kwa utaratibu wa nchi yao hii, lazima uje na tiketi mbili ya kuja na kurudi. Kutokana kama visa yako itaisha hujapata kazi, inahitajika urudi na tiketi yako ile ile. Utarudi vipi kama huna pesa na kazi ya kupata? Ndio maana wanataka ukate visa tiketi ya kuja na kurudi. Kwa hiyo tiketi ya kuja na kurudi mimi naweka maximum kwa 1,200,000. Wewe ukiwa tayari ukihitaji nifuate niulize, dada mimi niko tayari. Kama utakuwa una pesa hii ambayo nakutajia hapa zote, niko tayari nielekeze. Nitakuelekeza. Kwa tiketi ya 1,250,000, hiyo gharama ya tiketi. Lakini pia baada ya kufika Dubai kuna malazi. Huko nyuma kuna video niliandaa nilionyesha bed space, sehemu ambazo watu wanafikia au watu wanaishi. Kama mnavyojua Dubai katika kitu expensive ni sehemu ya kukaa, sehemu ya kulala ni expensive sana, ni gharama sana. Kwa hiyo hapa ukifika kuna sehemu inaitwa bed space. Bed space unalipia 350,000 wastani. Japo unaweza ukalala chini ya hapo kama utashare, na inategemea unapata wapi pia bed space. 350,000 kwa mwezi, utapata wifi, utapata maji, lakini pia utapata na gesi. Gharama yako ni kununua chakula, kupika. Ukitoa hiyo umemaliza mpaka mwezi mwingine. Kwa hiyo kwa hesabu nilizopiga hapa za haraka haraka, kuanzia visa, ticket na malazi Dubai. Kwa hiyo kama nilivyowaambia huko nyuma, kwa hesabu za pamoja nilizozipiga mimi kwa hapa, visa, ticket pamoja na malazi ni 2.5 milioni au 2,500,000. Lakini kumbuka hii gharama ninayokupa hapa Dubai kuna utaratibu wa connection za kazi. Yaani mtu anakupa connection ya kazi, unampa commission. Hiyo commission hapa sitowekea kima kwa sababu kila kazi inategemea na commission yake, au kila mshahara inategemea na commission yake. Kazi ikiwa mshahara mkubwa ndipo commission inapopanda. Ikiwa mshahara mdogo commission inashuka. Ikiwa size ya kati commission pia inakuwa size ya kati. Kwa hiyo ukija ukishakuwa na hiyo una uhakika ushafika Dubai, lakini lazima uwe na balance. Uwe na balance, wenyewe wanaita pocket money, kwa niaba ya vitu kama hivyo. Mimi leo nisiwachoshe na Ramadhani hii, niwatakie Ramadhani karimu. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bestie.